Mabosi hao Chadema sio mabosi, wala CUF sio mabosi. Tunatembea kibosibosi, tunazungumza kibosibosi, maendeleo yako kwetu, ndege tunanunua za kibosibosi, mafisadi tumewakomesha, nidhamu maofisini tumerejesha. We baba, njoo CCM, utakuwa kibosibosi.
Tutatembea kibosi kwa kuwa sisi ni mabosi.
Mkutano wetu huu wa kampeni, mwenye katibu wa UVCCM wilaya Sumbawanga mjini, mratibu wetu wa wilaya hii na wa kata hii na mlezi wa kipindi hiki cha uchaguzi kakangu Zagaro, mjumbe mkutano mkuu taifa wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mgombea wetu nafasi ya udiwani ukiwa umeambatana na binti yetu Jane. Jane oye! Mheshimiwa mtendaji wa kata popote pale ulipo wa kata hii, ndugu viongozi wa dini wakiongozwa na mzee wetu Buruani, wenye viti wa serikali za mitaa mliopo hapa, wajumbe halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kata ya Msua na mkutano mkuu, itifaki imezingatiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Majina yangu naitwa Samuel Barnabas Vilima, ndio mwenyekiti wa CCM kata hii ya Msua. Ndugu mgeni rasmi, karibu sana kata ya Msua. Tulipo hapa ni tawi la Kisiwani. Kwa sababu mkutano ni wako, naomba nifanye kazi moja tu ndogo ya kufungua mkutano.
Unaweza ukaja
Ndugu mgeni rasmi,
12.
kuna watu wanazunguka, wanatembea, wanauliza kwa nini CCM wanafanya kampeni wakati wao wameshashinda.
Haya.
Nataka leo ndugu zangu tukawaambie, tukawape majibu yafuatayo. Chama cha Mapinduzi hatupo kwa ajili ya kushindana na mtu. Sisi tuna mfumo imara wa utafutaji wa viongozi bora, na katika uchaguzi huu mkuu tunaokwenda kuhitimisha tarehe 29 Oktoba, kuna takribani vyama vya siasa nchi 19, na katika vyama vyote 19, vyama 17 vimeweka wagombea nafasi ya urais. Ni kwa sababu ya ubinafsi na chuki, wanataka wao, kwa sababu hawana mgombea, kwa sababu wao hawashiriki uchaguzi, wanawarubuni wananchi wasiende kupiga kura. Tunataka tuwaambie uchaguzi utafanyika, na juzi tulipata tamko kutoka kwa Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama wa nchi hii, rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, akitusisitiza na kutuomba na kutuhakikishia amani na utulivu tarehe 29 Oktoba mwaka huu kwenda kupiga kura. Tuamke asubuhi tukapige kura, turudi nyumbani. Masuala ya ulinzi na usalama tumwachie yeye na wasaidizi wake, akiwemo Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu kaka yetu Nyakia. Kijana huyu ni wa pekee anayeweza kusimama akasema hafai kwa sababu hajaleta maendeleo, anyoshe mkono. Yale yote ambayo tuliyahitaji ameyatekeleza. Yale yote ambayo tunayatarajia, mlikuwa watu walikuwa au wapinzani uchwara walikuwa wamebaki na hoja moja tu, moja ya shule ya msingi Kisiwani, imejibiwa. Imejibiwa, haijajibiwa? Imejibiwa, haijajibiwa?
Baada ya kusema hayo, ninawaomba sana wanamsua, tarehe 29 Oktoba twendeni kwenye vituo vyote vya kupigia kura, tukapige kura nyingi, kura za CCM, kura kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kura kwa mbunge wetu Aeshi Arfani Hilali, kura nyingi kwa kijana huyu, kura nyingi kwa Juma Thomas Mnanka, kwa sababu sasa anakwenda kumaliza kazi ambazo alikuwa amebakiza chache kuzimalizia. CCM oye!